Hii ni VOA Mitaani, jina langu ni Salma Mohamed. Jaji Mkuu wa Kenya Martha Koome anapendekeza ukahaba usichukuliwe kama kosa la jinai. Swala hili limeibua maoni mengi miongoni mwa Wakenya. Je, wanasemaje?
Hiyo huwezi. Hiyo haiwezekani kwa sababu utanishika leo unipeleke kama nifanye community work masaa 16, nikishatoka hapo kesho kutwa nimerudi tena katika shughuli ile ile.
Ni binadamu tu kama sisi, na pia sio ati kupenda kwao wameenda barabarani. Ni hali ya maisha, saa zingine inasukuma mwanamke aende kule barabarani. Na kumbuka pia akienda kule barabarani, si ati anafanya hicho kitendo peke yake, kuna wanaume wako involved. Kwa nini wanawake au wachukuliwao ndo wako na kosa na pia wanaume wako involved?
Umekojoa ovyo ovyo barabarani, wajua pia faini yake ni ndogo tu. Sasa ile ikichukuliwa hivyo, miaka fulani ijayo kama 10 ya kuendelea, vizazi vyetu ndio vitaharibika kabisa, tena watoto wa kike, si wa kike, si wa kiume.
Sio kuwashika tu kuweka ndani na kuona ni kana kwamba wamepotea, ila wakapate kuwahimiza kama kuwekea wakatenge kiwango kingine, wakawekwe mahali ambapo maybe kuna mtu anaweza wapatia ile upande mwingine wa maisha hawajapata kuona, ndo ili wazidi kujua ya kwamba kuna njia zingine wanaweza kupata usaidizi katika maisha yao.
Japokuwa wanajitafutia riziki yao kwa njia hiyo, lakini kimaadili si kitu kizuri, kwa sababu ikiruhusiwa wale watoto wadogo wenye wako wasichana wanakuwa kwa sasa watachukuliaje? Wataona hiyo ni njia moja ya kuweza kujipatia riziki.
Naunga kwa sababu kulingana na mimi itakuwa vyema sana wakipeleka rehabilitation center, sababu huko kuna mafunzo, wataelimika pia watakuwa sawa.
Hao wenye wanajitafutia na wanatafuta riziki yao, kwa sababu tukisema serikali iwahudumia haiwezi kuwahudumia. Ile maoni ya ile jaji mkuu mimi naunga mkono 100%. Hao wanawake wakuwe free maka hapo, watembee kila mahali.
Sema kino Martha Koome, mimi si mungi wala simpingi, isipokuwa mimi nitatoa maoni yangu, ambao maoni yangu ni kwamba hii sheria kuhusu hili swala angeangalia zaidi katika kulinda community, lakini yani kulikuwa ile kumwingilia ule mtu zaidi and personally. Yani namaanisha nini? Kuweka kama vipengele, hata kama mwanamke ni kahaba nini, hayo ni mambo yake binafsi, sio? Lakini kuwa na ile kama kufanya ukahaba kama kwenye society, sehemu za public nini, hiyo yani inakontroliwa bana, wanawake kuvaa nini sehemu ili wasiharibu vizazi. Lakini kama mtu amekwenda kwenye night club huko, utamcontrol vipi? Na mtu